بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أما بعد يكم شكر الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunasomeshana leo katika somo letu la adhkar ndani ya kitabu hiki Hisnul Muslim min adhkar alkitab was sunnah lilfaqir Said ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani rahimahullahu ta'ala. Na leo katika mfululizo wetu wa kusoma adhkari hizi inasema ma yuqalu fil majlisi, yanayosemwa katika kikao, yanayosemwa katika majlis. Ma yuqalu fil majlis, yale ambayo husemwa katika majlis, katika kikao. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, inasimuliwa hadithi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kana yuaddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, palikuwa pakihesabiwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akihesabiwa mtume sallallahu alaihi wasallam fil majlis alwahidi, katika majlisi moja, katika kikao kimoja, mi'atu marratin min qabli an yaquma, akihesabiwa mara 100 kabla hajanyanyuka, akihesabiwa mara 100 kabla hajanyanyuka, akiyasoma maneno haya: Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur ghafur. Rabbi ghfirli, Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Kwa akisema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anahesabiwa mara 100, anatamka maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Sema maneno haya, Rabbi ghfirli wa tub alayya, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi. Rabbi ghfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi. Watubu alayya, uposema watubu alayya ay irji ilayya birrahma, irji ilayya birrahma, rejea kwangu mimi kwa rehma, yani kwa maana nigubike mimi na rehma, biko kwa rehma. Au wafiqni litauba, au niwafikishe mimi kwa ajili ya tauba, niwafikishe mimi kwa ajili ya tauba. Au aqbil taubati, au aqbal taubati, au kubali tauba yangu, inakuwa ina maana hiyo. Watubu alayya, ai kubali, kuna kubali tauba yangu, au nigubike na rehma zako. Innaka anta tawwabul ghafur, kwani hakika yako yeye Allah ni tawabu, ni mwingi wa kupokea toba, mwingi wa kupokea toba, kusamehe, mwingi wa kupokea toba, tena al-ghafuru ni msamehevu, Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghafuru liman taba, sawa, ni msamehevu Allah tabaraka wa taala kwa mwenye kutubia. Kitubia Allah tabaraka wa taala, ukimwomba msamaha basi anakusamehe madhambi yote. Na hapa tunapata kadhalika misdaqan likauli ni hadithi katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, mi'atu marra. Tubieni kwa Allah na mtake msamaha, kwani hakika yangu mimi atubu fil yawmi, mimi ninataka msamaha kwa Allah kwa siku, au ninatubia kwa siku mi'atu marra, mara 100. Mtume sallallahu anafanya istighfari, anataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala mara 100 kwa siku. Na ndio maana ikawekwa katika adhkaru sabahi wal masaa, katika dhikri adhkari za asubuhi na jioni. Katika asubuhi na jioni ipo kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, mara 100 unafanya hivyo kila siku, asubuhi na jioni. Katika miongoni mwa adhkari za asubuhi na jioni kuna kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala mara 100. Au wanaozungumza na kutuhumu sisi hatufanyi adhkari, haya hawayajui, haya hawayajui. Sasa sisi tunamtaja Allah tabaraka wa taala kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo sunna, ndiyo sunna, ndiyo njia ya sawa na ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii. Na hakuna watu, yani fanya utakavyofanya, hesabu utakavyohesabu, dhania utakavyodhania, hakuna watu ambao wamesimama kiibada kwa kujifunga kiibada kisawasawa kama watu wa sunna, hakuna. Kwa sababu tuwaona wengine hao hao wanaoswali wakienda mashambani hawaswali, hao hao wanaoswali, na wakati wengine wako mjini hapa wanazunguka tu, muda wa swala umefika, al-asri imeingia, magharibi imeingia, mtu anaingia huku anatokea huku, wako shangaa kama huyu mtu anaswali saa ngapi? Unaweza ukamwona mtu mwingine huyu nyumbani kwake hapa sasa hivi ni mbali, lakini na hii magharibi ndio tumeswali hapa, lakini yeye msikiti gani kaswali? Unajiuliza mara mbili mbili, haya swali saa ngapi? Huu sasa hivi ni muda wa swala, watu wanaswali. Haya, hizi ndio hali za masufi, ndio hali za masufi. Watu wa bid'a wako hivyo, lakini watu wa sunna ndio watu ambao wanajifunga kiibada kisawasawa. Na ndio maana utasikia kwamba akionekana mtu wa sunna katika maeneo ambayo hayastahiki, hata wewe vile vile suni upo hapa, yani kuonesha kwamba itikadi ahli sunna wal jamaa ni itikadi ya sawa sawa. Hao wanaoingia katika baadhi ya mambo mbalimbali kuona kutana na maneno kama haya, kutana kwenye maholi ya mpira, na nyinyi pia suni mnaangalia mpira, kuonyesha kama watu wanajua kabisa kwamba ukisimama katika itikadi ahli sunna basi ni mtu ambaye umenyooka kisawasawa. Sasa sio kama hawajui. Wanaoingia katika mambo ya ajabu ajabu wanakutana na maneno kama haya. Kwa hiyo watu wa sunna ni watu ambao wanajifunga kiibada, kwa sababu ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufanya adhkari ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametufunza sisi kufanya adhkari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa kabla hajasimama akiyasema maneno haya kikaa katika majlis. Na haya ndio maneno ya sawasawa ambayo mtu anatakiwa awe anayapenda kupendelea kuyasema kikaa katika majlisi zozote, kupenda kusema maneno haya, kupenda kufanya kumtaja Allah, Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur. Unamuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, unahitaji msamaha kwa kuonyesha kwamba msamaha ni kitu muhimu sana ambacho mwanadamu anakihitaji kwa Mola wake kuliko jambo lolote. Kama yapo mambo ambayo mtu anatakiwa ayapate kwa Mola wake, basi hayazidi auzidi msamaha wa Allah na rehema za Allah. Ni katika vitu muhimu sana ambavyo mwanadamu Muislamu anatakiwa aviombe kwa Mola wake. Kwa maana unakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara anatamka maneno ya kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha umuhimu wa jambo hili. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengine tunayakizushi tunawaachia wenyewe wazushi, bali tunafuata hii njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyotufunza. Naam. Kafaratul majlisi, tukiingia katika kipengele kingine, dua nyingine nasema kafaratul majlisi, kafara ya kikao. Hii ni kafara ya kikao. Ametufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi watu wamekaa katika kikao au mtu amekaa katika sehemu yote, sasa yughadir, anaondoka sasa, wala kikao au amekaa katika mazungumzo, baada ya mazungumzo au kadhalika baada ya kalima, watu wanamaliza na wanamwikana, jambo ambalo lililokusanya limekwisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kafara ya majlis. Kuna kafara maalumu ambayo inatakiwa muifanye, huenda ikawa katika mazungumzo yenu, katika kikao chenu, kuna mtu alifanya kosa, amesema jambo ambalo sio la sawa, basi ni kumtaka msamaha, ukimbilia haraka kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ameweka kafara Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kikao. Imesimuliwa katika hadithi na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira wa ghairuhu, na wengineo wasiokuwa Abu Huraira, masahaba wengine. Wajaa fi qawlihi na sallallahu alaihi wasallam, na imekuja katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man jalasa fi majlisin, atakayekaa katika majlisi yoyote, fakathura fihi laghtihi, yani maneno yakawa mengi, yakakithiri kwake yeye. Faqala, akasema qabla an yaquma min majlisihi, na akasema kabla an yaquma fi majlisihi dhalika, mtu atakayekaa katika majlisi na maneno yakawa mengi, akaongea maneno mbalimbali, akaongea maneno mengi laghti, basi kwa huko kuzungumza kwake hayo maneno alikuwa anazungumza na kadha, na ikawa kabla an yaquma min majlisihi, na akasema kabla hajasimama, faqala kabla an yaquma min majlisihi, akasema maneno hayo ambayo tutayasema hapo nyuma, kafara ya kikao, akasema hatoyafanya hayo illa kafara Allahu lahu ma kana min majlisihi dhalik, isipokuwa atamfutia yeye, Atamfanyia kafara yeye kwa yale ambayo yaliyokuwa katika majlisi hiyo. Kama kuna jambo alikosea katika mazungumzo, basi Allah atafanya nini? Atamsamehe. Na maneno yenyewe ni kusema kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni dua ambayo tunayosema sana, kama msikia, kama katika bado darasa zetu tunasoma hii, au sivyo? Au watu tumekaa vikao, tumekaa sehemu fulani baada ya darasa na kadha nini, tunasoma dua hii. Ni kwa sababu ya mafunzo haya. Kwa hiyo kuonyesha kila tunalolifanya sisi maashara ahlu sunna, ujue lina mafunzo hilo. Leo tumelikuta hapa hili. Sasa watu wamezoea baada ya kufanya mambo yao kukaa vikao na kadha na nini, Fatiha, haya alhamdulillah rabbil alamin, anasema leta dua shehe. Hakuna katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo hayo. Hakuna katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza baada ya kumaliza majlis, kabla ya kunyanyuka watu waseme subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kila mmoja aseme maneno haya wakati baada ya kumaliza majlis, kabla hawajanyanyuka. Ukisema maneno haya, basi kutokana na maneno ambayo mmezungumza pale, yawezekana ikawa mtu amezungumza maneno ya ambayo ya tofauti, sio sawa. Basi kwa kusema maneno haya tayari yale uliyoyakosea umesamehewa, imekuwa ni kafara tayari, yashafutwa yote. Kuliko watu wakati ya Fatiha hayalete dua, mtu akaleta dua nyingine wala haihusiani kabisa. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mambo ya kufuatwa. Mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mambo ya kufuatwa, ndio njia ya sawa. Bali mambo mengine yote ni upotevu tu, ni upotevu. Na upotevu huo tunaozungumza ni upotevu aliyoupinga Allah tabaraka wa taala na aliyoupinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuusema kwamba huu ni upotevu, basi hakuna njia nyingine zaidi ya kuuacha upotevu na kuangalia usawa. Wama alaina illa albalaghul mubin, na haikuwa kwetu sisi isipokuwa kufikisha, tunakubainisha yale ya sawa sawa. Kwa hiyo itabaki kwa kila mtu sasa yeye mwenyewe achague njia gani atakupita, kwa sababu hatuna uwezo wa kumlazimisha mtu, mwenyewe atachagua njia gani ya kupita. Kitaka kupita njia ya miba, pita wewe tu. Ukitaka kupita njia ya sawa sawa ambayo itakufikisha katika janna, kupita njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka, as-siratul mustaqim, ni wewe tu kufanya uchaguzi wa sawa sawa. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ukidai kumpenda Mtume fanya haya, sio madai tu ya kwamba ninampenda Mtume na kadha. Kumpenda Mtume ni kuyafuata haya aliyoyafundisha. Unampendaje Mtume we mtu uswali? Unampendaje Mtume? Sio wewe unampenda Mtume alafu uswali? Kweli ni utimamu huo? Utimamu ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata yale aliyoyaamrisha. Katika aliyoyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya adhkari kutokana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sema amri kutoka kwa Allah hiyo. Enyi ambao mmeamini, mkumbukeni Allah kumkumbuka kwa wingi, kumtaja Allah kwa wingi, na mumsabihi, mumtakase bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Ndiyo katika mafunzo ya Mtume Muhammad hayo sallallahu alaihi wasallam, na sio ukereketwa. Mtu ukawa mkereketwa katika dini. Na kuna watu wao ni wakereketwa katika dini, Na wala hawafahamiki wapo katika Uislamu au wapo nje ya Uislamu, hawafahamiki. Bali unaweza kuwahukumu wapo nje ya Uislamu kwa sababu hata kuswali au swali atakuwa ndani ya Uislamu. Mtu anakuwa yupo yupo tu, hajulikani huyu ni mtu uko upande gani. Bali usawa ni kusimama katika haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza baada ya majlis, kabla ya watu kunyanyuka na kuondoka, watamke maneno haya: subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Tamke maneno haya, halafu kisha watu wanamwagikana, wanaondoka zao, kila mmoja anashika njia yake. Ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo ni upotevu. Nasema walil hadithi alfadhun akhar an sahabati akharin, hadithi hii ina tamko lingine kutoka masahaba wengine. Qauluhu laqtihi, anasema al-laqtu as-sautu waljalbatu, kutoa sauti na kupayuka payuka na kuzungumza maneno katika hali namna hiyo. Itakapokuwa watu wamezungumza maneno basi wakimaliza anatakiwa wafanye istighfari. Wa arada bihi alhara min alqawl, alhara min alqawl wama la ta'ila tahtahu min alkalam. Fi dhalika naha an as-sawti al-ari an al-ma'na. Katika hilo pia tunakataza kutoa sauti wakati katika mfano katika majlisi watu wanapayuka payuka kutoa sauti za juu katika hali kama hiyo. Yaani tabia katika miongoni mwa tabia za Muislamu anatakiwa kuzungumza taratibu, yani maana hali ya upole, kuzungumza kama madam nyote mpo mnasikilizana, basi kuzungumza taratibu. Nifahamiana vizuri katika tamaduni za Kiislamu hivyo. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anapayuka payuka anazungumza maneno ya porojo porojo na kadha nini. Maneno ya porojo katika Uislamu mlango huu haujafunguliwa. Na inawezekana kama mtu akawa anazungumza maneno ili mradi tu watu wafurahi, wacheke, wafanye. Lakini sio katika yale yaliyosihi katika usawa. Anazungumza maneno mengine ni maneno mabaya kabisa, alafu anayazungumza hayo ili mradi watu wacheke. Hapana. Mizaha haipo katika sheria. Ukisoma katika historia maulama wetu wa zamani na wa sasa wanapeana maneno ya mizaha na kadha, lakini katika mambo ya sawa sawa. Sio unaleta mzaha katika jambo la dini. Mlango huo hujafunguliwa. Mlango huo haujafunguliwa. Kufurahishana, kucheka na nini ni jambo la kawaida ambalo lipo katika Uislamu. Katika hadithi hii na katika hadithi hii fihi bayanu kafaratu almajlisi. Katika hadithi hii ndani yake kuna ubainifu juu ya kafara ya kikao. Wa anna ad-du'a yakunu fi nihayati almajlisi, na dua inakuwa mwisho wa kikao. Wa du'a mushtamilu ala tanzihi Allah ta'ala min al-uyubi wan-naqais, na dua hii imekusanya juu ya kumtakasa Allah hali ya kuwa ametukuka katika uabudia wake, fil ubudiyati fil uyubi, kumtakasa Allah tabaraka wa taala katika min al-uyubi, kutokamana na mambo ya aibu, dosari, wan-naqais, na mapungufu, kumtakasa Allah tabaraka wa taala kunako hayo. Wa fihi ithbatu al-uluhiyyatu lillahi wahda, na ndani yake kuna kuthibitisha uluhiyya, waabudiwa wa Allah tabaraka wa taala peke yake, wala sharika lah, na wala hana mshirika yeye. Thumma arrujuu ila Allah taala Kisha kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kutubia, mu'tarifan bidhambi, hali ya kukiri kwa madhambi, talaban limaghfira, talaba almaghfira wa tauba, hali ya kutafuta msamaha na kusamehewa, at-tauba, kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanapatikana katika hii hadithi, katika hii dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kipindi tutakapokuwa tumemaliza majlisi zetu kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ndiyo tunayopata katika mafunzo ya dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, na wala hakuna vinginevyo. Hayo mambo wanayofanya watu baada ya majlisi Fatiha, mambo ambayo wala ukiangalia katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wema ambao ni wema waliotangulia, matabi'in, tabi'in, tabi'in, aimmatul huda, wewe Imam Shafi'i ukimuuliza habari ya Fatiha atakushangaa, kwa sababu ni vitu ambavyo havipo katika, havikupokelewa, ni mambo walioleta masufi. Afu ukiangalia walioleta mambo hayo unakuta wapo katika milengo ya hatari, lakini wao ndio wameonekana wanafaa kutufundisha sisi dini yetu. Ukiangalia masufi asilimia kubwa itikadi zao zinatokana na shuyuia, mashia. Vitu vingi sana vimeanzishwa na mashia, masufi wakayapokea katika hali ya namna hiyo, kwa sababu wote wanakuwa katika mlengo mmoja. Hadahumullah, Allah waongoze ila sawai sirat, katika njia ya sawa. Wanasalullah an yahdiyahum, tunamuomba Allah tabaraka wa taala awaongoze, na hatuna mchango kwetu sisi kwa wao zaidi ya kuwaombea dua na kuwapa irshadati hizi tunazozitoa hizi, huu mwongozo huu tunaotoa kwao ndio mchango wetu sisi, na kuwaombea dua Allah awaongoze na awafahamishe, awaonyooshe katika mstari wa sawasawa, kwa sababu kuifahamu haki si ujanja wa mtu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa albalaghu almubin. Wafaqana Allahu wallahu.